Shwari! Dar es Salaam kitaeleweka. Vita ni vita mura. Dar es Salaam pambaneni. Sawa sawa eh? Kwa majina naitwa Esther Amos Bulaya, kiboko ya nani? Aha, kumbe mnajua eh? Nimesikia kuna uzinduzi Kawe, sawa sawa? Na Kawe jimbo la Mheshimiwa Halima James Mdee, sawa sawa? Alafu pacha wangu naachaje kufika? Vijana wa Dar es Salaam na akina mama wa Dar es Salaam, acheni uoga. Haki haiombwi, haki yako unaichukua. Wananchi wa jimbo la Bunda, madiwani wote na mbunge wao, hakuna aliyekatwa. Tumeelewana? Sisi haki hatuombi, tunachukua ya kwetu. Sasa kazi kwenu, kachukueni haki ya jimbo la Kibaha, kachukueni haki ya jimbo la Ubungo, kachukueni haki ya jimbo la Kigamboni, kachukueni haki ya madiwani wenu. Mkishachukua tutajadili habari ya amani. Vita ni vita mura, mapambano yanaendelea. Asanteni kwa kunisikiliza.
Wanasema vita ni vita mura, sio vita, ni vita ni vita mura. Niombe sasa kwa heshima kubwa nimlete mbunge mwenyeji wa jimbo la Kawe, mwenyekiti wa BAWACHA Taifa, Mheshimiwa Halima James Mdee, uje sasa uzungumze angalau kidogo na wanakawe, nitakupendelea kwa sababu ni kwako.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe sana. Makamanda, marafiki zangu, watoto wangu, baba zangu, mama zangu wa jimbo la Kawe, heshima kubwa kwenu. Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa na Mheshimiwa Rais mtarajiwa, makamanda hawa mbele yenu ndio wananipa jeuri kitaa. Makamanda hawa mbele yenu ndio wananipa jeuri mjengoni. Makamanda hawa waliniambia, Halima, tunakutuma mjengoni, usiende kuuza sura, ukapambania Watanzania masikini. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Rais, mimi nimenusurika kuenguliwa. Niliwekewa pingamizi majuzi, jana nikalijibu, leo nimeenda kuchukua matokeo, wameniambia Halima, tumeshindwa kukukata kwa sababu kila kitu kilikuwa sawa. Lakini hiyo haimaanishi Mko pamoja makamanda? Tutamfundisha huyu dogo mambo ya kitaa, si ndio? Kunja ngumi, tuonyeshe nguvu ya umma ni wapi. Kunjani ngumi, kunjani ngumi, tukiashiria kwamba tunaenda kushinda jimbo la Kawe kwa nguvu ya umma. Kwa nikisema peoples, mnapiga power ya kinoma noma. Kwanza tukunja ngumi, kunja ngumi, hata kulegea wewe. People! Hapana, hawajasikia mtaa wa kati pale. Kunja, zungusha. Kama alikuwa anajifanya mjanja huko kwa Bashite, hapo amekutana na mtoto wa mjini, mtoto wa Kihindi. Zungusha, kunja ngumi, zungusha. People! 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 Asanteni sana, nawapenda sana, saluti kubwa kwenu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais na mgombea mwenza kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa Chama cha Mapinduzi, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum kwa Waislamu, tumsifu Yesu Kristu na Bwana asifiwe. Kwa dakika chache sana, sitatumia muda mwingi sana kuzungumza habari ya mambo ya Kawe, kwa sababu kama unavyojua jimbo la Kawe liko mikononi mwa upinzani kwa miaka 10. Mheshimiwa Makamu wa Rais, najua umenipa kazi moja tu ya kumpiga makonde yule bibi Kidude wa Kawe, na kuhakikishia Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa ugoro umejitia puani, ni mwendo wa chafya. Lazima baadhi ya mayai yavunjike kama ukitaka kula chips mayai. Na jimbo letu limekuwa kwa hao muda mrefu, na kushukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na Rais kwa kunipa kazi hii katika jimbo la Kawe na kuhakikishia kazi hii itafanyika kwa usahihi, kwa wakati. Anayetakiwa kuchechemea ili tushinde atachechemea. Kama ushindi wetu unahitaji kuzimia mtu atazimia. Kama ushindi wetu unahitaji mtu achechemee atachechemea. Na kuhakikishia Makamu wa Rais pamoja na Rais, chapeni kazi, hawa wanaochechemea niachieni mimi. Asalamu alaikum na Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Asante sana. Kwa maalum kabisa nimwombee kura Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ambaye rekodi zake ziko wazi, na nimwombee makamu wake na mgombea mwenza Mama Samia Hassan Suluhu ambaye naye rekodi zake ziko wazi. Niwaombee wabunge wote wa jimbo la Dar es Salaam ambao chama chao kilichowabeba nacho kiko wazi. Niwaombee madiwani wote wa Dar es Salaam ambao chama chao kilichowabeba kiko wazi. Na mwisho nijiombee mimi mwenyewe kwamba Kawe kumekucha. Asalamu alaikum, Bwana asifiwe.